Siku chache zilizopita nilikusogezea habari ya akaunti ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inajaribiwa kuibiwa na ilibadilishwa jina, na baada ya kubadilishwa jina niliweza kukusogezea hiyo habari. Lakini pia wale washikaji baada ya kuibadilisha jina walianza kustream, yani walianza kwenda live na video ambazo kwa YouTube sio sahihi, yani YouTube hawaruhusu kustream content au maudhui ya aina ile. Sasa baadaye uongozi wa Wasafi, lakini pia mkuu ambaye anakuwa anahusika na masuala ya IT na akaunti za Diamond Platnumz aliweza kutolea ufafanuzi na akasema akaunti hiyo imerudi na iko salama. Sasa kwa ufupi ni kwamba akaunti ya Diamond Platnumz iko terminated. Hivyo ndio ambavyo Kiswahili lugha ya watu ambao wanafanya masuala ya YouTube wanasema hivyo kwamba iko terminated au imefutwa. Kwamba mtu akikwambia akaunti yangu iko terminated means kwamba ni YouTube wao ndio wameifuta akaunti yako kwa kuona umekiuka kanuni na taratibu ambazo wao wameziweka. So jambo ambalo lilitokea ni kwamba IT wa Diamond Platnumz aliweza kupambana kuirudisha hiyo akaunti, na baada ya kuirudisha hiyo akaunti, kinachoonekana sasa hakutoa taarifa kwa YouTube. Hilo ndio ambalo linaonekana. Yaani kitendo ambacho wale washikaji walikifanya cha kustream content ambazo YouTube hawaruhusu ni moja kati ya jambo ambalo limesababisha sasa YouTube baada ya kukagua maudhui ya akaunti ya Diamond Platnumz wao wameamua kuifuta. Na kitu ambacho huwa kinatokea kwenye upande wa masuala ya YouTube, huwa haijalishi kwamba huyu ni msanii mkubwa labda Afrika au ni msanii ambaye anafahamika duniani, huwa haijalishi, ila unapokiuka masharti yao na taratibu ambazo wanakuwa wameziweka kwa ajili ya kulinda maudhui ambayo yanakuwa yanapostiwa kwenye mtandao wa YouTube, wao mara moja wanafanya jukumu la kuifuta au kuifanya hiyo akaunti kuwa terminated na kutokuwepo. Kwa sasa akaunti ya Diamond Platnumz haipo tena YouTube, kwa hiyo imefutwa kabisa, na ili kurudishwa lazima wawasiliane na YouTube wenyewe waweze kuirudisha hiyo akaunti. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha akaunti kufutwa, akaunti ya aina yoyote ile, sio tu ya Diamond Platnumz. Kwa wewe ambaye ni mtu ambaye unafanya masuala ya YouTube, pia unaweza ukafutiwa akaunti yako ikiwa utaposti au utapandisha au utaupload matukio au vitu ambavyo haviruhusiwi na YouTube wenyewe. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ufahamu, hata wewe mtengeneza content tu wa kawaida ambaye umekuwa ukifanya vizuri na umekuwa ukiposti labda maudhui yako ambayo yanawafanya watu wanafuatilia kile ambacho kinaendelea kupitia akaunti yako ya YouTube. Sasa ufafanuzi ni huu. Ufafanuzi unaanzia hapa. Wakati akaunti ya Diamond Platnumz imebadilishwa jina na kuitwa Tesla, na kama unakumbuka video zangu za nyuma zinaonyesha hapo kitu ambacho IT, lakini pia kitu ambacho walitakiwa kukifanya Wasafi, yani timu nzima ya WCB, ni kuwasiliana na YouTube na kutoa taarifa na kutuma hizo screenshot kwamba akaunti yetu ya msanii wetu Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki au Tanzania imefanyiwa jaribio la kuibiwa au kuwa hacked. Kuna watu ambao walianza kustream kwenye akaunti yetu, na baada ya kustream sisi tulipambana 1 2 3 na tukafanikiwa kuirudisha na kubadilisha details kama vile password na vitu vingine ambavyo vilisababisha wao washindwe kuiba hiyo account, si ndio? Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kwa YouTube, means kwamba YouTube wasinge terminate tena hii account kwa sababu walikuwa na taarifa ya kile ambacho kilifanyika kwenye akaunti hiyo ya Diamond Platnumz. Na ikiwa sasa hawa washikaji ambao walikuwa wanajaribu kuiba watawahi kabla ya department ya Diamond Platnumz, yani Wasafi, kuweza kufuatilia kwa haraka zaidi, ni kwamba hii akaunti wataomba wao kama wao kwamba hii akaunti ni ya kwetu, watatuma details na vitu kama hivyo, na YouTube watairestore kwa emails ambazo wao watazituma, kwa sababu hawa mahaka wana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo wanachokifanya tu wenyewe huwa wanafanya kustream maudhui ambayo sio mazuri, alafu baada ya kustream hiyo account inakuwa terminated. Ikisha kuwa terminated, moja kwa moja muhusika wa hiyo account au mmiliki wa hiyo account lazima atachanganyikiwa. Kwa hiyo akiwa kwenye hali ambayo sio nzuri, ule muda ambao wewe unajiuliza ufanye nini, Wao ndio wanautumia sasa kuongea na YouTube na kuwaomba. Wanaelewa kabisa maelezo mazuri ya kuongea na YouTube na kuwaambia akaunti yetu imekuwa terminated kwa sababu hii na hii na hii na hii. La YouTube na wenyewe wakiangalia ni kweli akaunti yao imekuwa terminated kwa sababu labda hayo maudhui ambayo yalipostiwa kweli yalivunja sheria, na wao wanaweza wakamsingizia mtu kwamba ni kampuni fulani ambalo huwa linafanya hayo maudhui ambayo hayaruhusiwi na huwa wana haki channel za watu. Kwa moja kwa moja YouTube wakitumiwa details ambazo ni sahihi, ambazo na wenyewe wakajiridhisha wakaona zinafaa, hiyo akaunti wanairudisha kwa email ambayo watakuwa wametumiwa na hao washikaji. Kwa moja kwa moja akaunti itakuwa kwa washikaji. Kwa hiyo wana mbinu nyingi, hiyo ni mbinu tu ambayo mimi nimekwambia, lakini wana mbinu nyingi ambazo wanazitumia. Kwa hiyo kwa sasa akaunti ya Diamond Platnumz imefutwa kwa sababu hizi ya kwamba wao hawakutoa taarifa baada ya akaunti hiyo kuonekana kuwa hacked, watu kustream video ambazo hazina maana na haziruhusiwi na YouTube. Department ya Diamond Platnumz, IT wa Diamond Platnumz, Wasafi wenyewe walipaswa kutoa taarifa kwa YouTube, na wangewapa taarifa hizo YouTube, I think mpaka sasa kungekuwa hakuna kufutwa kwa akaunti hiyo ya Diamond Platnumz. Hasara ni kubwa kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, anafahamika saizi duniani, yuko London, anafanya vitu vyake. Lakini pia kwa YouTube pia ni riski kwa sababu ukija kuangalia msanii kama Diamond Platnumz watu wanaweza kuhack. Kwa hiyo inapoteza nguvu kwa watumiaji wa YouTube ambao ni creator content, ambao wao pia wanatumia, wanahisi kama hakuna security ya kutosha kwa YouTube kuweza kuzuia hawa mahackers ambao wana hack account zao. Ukija kufuatilia kuna mitandao ambayo security yake ni kubwa sana, umeona, na ukija kuangalia mtu kama ambaye amezalisha simu za iPhone anasifika kwa sababu amejaribu kuweka security ambayo inamsaidia mnunuzi wa simu na mtumiaji wa simu kwamba hii simu ukiichukua una uwezo wa kuipata, una uwezo wa kufanya 1 2 3, yani kuna security kubwa. Ndio maana unakuta watu wengi wanatumia iPhone kwa sababu ya security. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo linawafanya watu wengi sana wanakuwa na mashaka ni baada ya kuona akaunti za wasanii wakubwa, watu wazito zinakuwa hacked, na ni kitu ambacho kinachafua brand ya YouTube wenyewe, na watu pia wanakuwa na wasiwasi sasa na kile ambacho kinakuwa kinaendelea. So moja kati ya jambo ambalo sasa wanapaswa kulifanya Wasafi ni kwamba wanapaswa kuwasiliana na YouTube, wanapaswa kutuma details zote ambazo huwa wanazipata, yani malipo. Unajua kunakuwa kuna email za malipo, screenshot zile wanatakiwa wazitume, lakini pia kama washawahi ku screenshot channel yao before ikiwa ya kawaida tu, ikiwa bado iko salama, na zenyewe pia wanatakiwa kuzituma. Kwa hiyo kwa wewe mtengeneza content ya kawaida pia unatakiwa uwe na screenshot angalau baadhi ya video za channel zako ume screenshot. Kwa hiyo likitokea la kutokea unaweza kuwa una uthibitisho wa kutosha wa kuwatumia YouTube na wao wakakurudishia akaunti yako. I think ufafanuzi huu utakuwa umetosha zaidi. Endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao wetu wa kijamii as Bongo Touch.